Tumekuwa na makongamano mengi. Hili linalokuja ni la 13. Makongamano yetu haya tunayafanya kila baada ya miaka 2. Tunaruka mwaka mmoja, mwaka unaofuatia tunakuwa na kongamano. Na kongamano la mwaka huu litafanyika tarehe 6 hadi tarehe 8 Disemba. Na ni hapa Arusha, katika kituo cha mkutano ya kimataifa AICC.
Akizungumzia maandalizi ya mkutano huo wa kisayansi jijini Arusha, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, Dr. Ernest Mjingo amesema TAWIRI imeweza kufanya tafiti mbalimbali ambazo matokeo yake ni muhimu na yanahitajika katika usimamizi endelevu wa maliasili.
Mpaka sasa hivi idadi ya tembo tulionao kwa Tanzania bado haijafika nusu. Tembo wana tabia moja. Eneo ambalo waliwahi kulitumia zamani ni lazima siku moja wataendelea kulitumia. Sasa shida kubwa ya sasa hivi ni kwamba makazi mengi yamekuwa jirani na maeneo yaliyohifadhiwa.
Changamoto ambayo tunaiona kwa haraka haraka, lakini tutaipata kwa undani sana kwenye conference yetu, ni sisi kama binadamu kuongezeka, lakini pia pengine sasa tunahitaji kuwa na mpango mkakati mzuri zaidi wa matumizi bora ya ardhi. Lakini kubwa zaidi ambacho serikali inafanya sasa hivi na kwa kutumia matokeo ya tafiti ni kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye kuhifadhi hifadhi moja moja twende kwenye ecosystem approach.
Katika mkutano huo suala la uhifadhi wa twiga ambaye ndiye alama ya taifa nalo likapata nafasi ya kujadiliwa.
Tanzania hali yetu bado ni nzuri kwa sababu tuna twiga karibu 33,000 ambayo ni idadi nzuri ukilinganisha na nchi nyingine. Na uzuri sisi twiga wetu ni huyu Masai giraffe, twiga Masai. Lakini tumetengeneza huu mkakati kwa sababu likitokea kwa jirani yako na wewe ujiandae, kwa sababu zilizowafanya kwenye nchi nyingine wapungue mpaka kuhamishwa kupelekwa kundi la wanyama walio katika hatari ya kutoweka, ndiyo limeifanya serikali yetu makini kuhakikisha kwamba tunatengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba sisi twiga hawapungui nchini, kwa sababu ni mnyama ambaye ni nembo ya taifa.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.